We, unaona pale Kamiti kuna checking niko hapo. Kuna askari wanakujaga mnatoa nguo nyote.
No, like kwa sel ya kotini hizo fegi juu uliniambia ulipata zimetandikwa hapo.
Hiyo inakuwaga biashara ya askari wa Thika na wafungwa.
Ziliingiwa aje?
Hata askari wa jela hawajuagi, hawajulishagwi kuna kitu inaendelea, kwa sababu ukishafika pale cell, ikiwa una kesi unafanya, you are under askari wa polisi unless umefungwa umekuja appeal.
Oh, okay.
Ikiwa umekuja appeal, sasa uko chini ya askari wa jela.
Askari wa jela. Yeah.
Sasa ndio hiyo biashara ilikuwa inafanywa na watu wa remand kwa sababu wako under askari wa polisi, hata ndio wanawakujia jela, ndio wakujia jela na gari ya polisi, wanapeleka kotini.
Police. Yeah. Oh.
Ukiachiliwa huko hawakurudishi kwa sababu uko chini yao.
Oh.
Ukikosa kuachiliwa wanakurudisha jela.
Oh, so pia askari hao police station bado wanasaidianga kusmuggle nini huko?
Si ni biashara. Na sasa kwa sababu wale walitumwa kotini na wanataka pesa, wataitoa wapi? Sasa wanashirikiana nao wapate pesa hapo.
Okay. Okay.
Ni kama vile wa traffic akitumwa kwa barabara, si lazima atafute pesa kwa barabara. Sasa naye si ametumwa kwa hawa, sasa atafanyaje? Hata itisha wafungwa pesa hawana.
Hawana.
Sasa ni wafanye biashara na wao. Pakiti hiyo moja I think walikuwa wanauza, wananunua 45 shillings, wanaiuza 100, wanakuuzia 100. Na sasa si wako na 55 hapo, anakuletea kama pakiti 10, si ako na 500 yake, analetea huyu mwingine hivyo. Na ni watu wengi na ni mingi, unasikia mtu anabeba mpaka pakiti 20 mtu mmoja.